Kuadhimisha, tunakuenzi na kukuabudu. Asante kwa sababu umesema na kanisa lako waziwazi, hautatuacha wala hautatupungukia. Wewe ni Mungu, katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Asubuhi ya leo ninawaombea watoto wako wote walioko hapa na wale walioabudu nasi online na kwa njia ya redio. Usikie sala na dua na maombi, ukatutendee kwa ukarimu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asubuhi hii ninainua sauti yangu ya kichungaji. Ninaomba kwa ajili ya Watanzania wote, kila mmoja kwa jina lake, lakini pia kwa ajili ya taaluma na wafanyakazi na wafanyabiashara na wanataaluma na wasomi na watu mbalimbali. Tunaomba kwa ajili ya eneo na ardhi ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umetupa eneo lenye mipaka yake, e Bwana. Umetupa neema ya kuwa na amani katika nchi yetu. Hivyo tunaomba utulinde sisi na eneo ulilotupa na nchi hii iliyojaa baraka, nchi iliyojaa neema, nchi yenye baraka nyingi. Tunakusihi tufunikwe na nguvu yako ya ajabu. Kwa hiyo e Mungu wa rehema, asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Umpe maisha marefu, umpe afya njema, umlinde yeye na familia yake, ili moyo wake utulie, awe na maamuzi ya busara katika kuongoza nchi hii, nchi yenye upana wa zaidi ya watu milioni 60, kila mmoja katika utashi wake. Umjalie mtumishi wako na hekima itokayo kwako na maamuzi ya busara, ili nchi yetu na eneo ulilotupa liendelee kubarikiwa, nasi tufanye kazi zetu kwa amani na kufanikiwa, wala tusipatwe na mabaya. Yehova Elishadai, sikuomba kwa ajili yake peke yake, lakini kwa ajili ya viongozi wengine waandamizi wanaomsaidia. Tuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Umjaze hekima na maarifa na ufahamu katika kuongoza sehemu ya Muungano. Neema yako ya kimbingu ikapate kuonekana, e Bwana. Uibariki nchi yetu iliyojaa rasilimali nyingi. Asante kwa ajili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alioendelea Dodoma. Tunakusihi uwabariki katika kujadili bajeti na utusaidie katika bajeti ya mwaka huu iweze kufaa Watanzania wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Mfalme wa Amani. Tuomba kwa ajili ya Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, umfunike na uwepo wako wa kimbingu katika kuliongoza na kulisimamia bunge. Uweza wako wa kimbingu ukapate kuonekana. Tuomba kwa ajili ya baraza la mawaziri, ukawaonekanie katika kufanya kazi za kuisaidia serikali kukamilisha maono na ndoto walionayo. Baba, tunaomba kwa ajili ya jaji mkuu na mahakama, ukapate kuwafunika majaji, mahakimu na maadvocate, ili haki yako ya kimbingu ikapate kuonekana, na haki ikisimama katika nchi hii, amani inakuwepo, maana amani na haki vimebusiana. Kwa hiyo tunakusihi ukapate kutupigania na uibariki nchi yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utupe mvua za kiasi na utupe jua la kiasi. Ubariki mazao, ubariki kila kitu kinachofanyika katika ardhi yetu na katika eneo letu. Tunatangaza uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Kalvari, kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunajifunika na uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Asubuhi ya leo tunakusihi uruhusu utukufu na uso wako uende nasi, na zibarikiwe kazi za mikono yetu. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko mahospitalini na walioko majumbani, waliolala katika kitanda hiki. Baba, ninaomba ukawainue tena, roho ya uzima ikapenye ndani yao. Tunauliza damu ya Yesu, damu iliyobeba uhai wa Mungu, ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na katika chembe za damu. Roho ya uzima na ipenye ndani ya watu hawa. Pokea uzima, pokea uponyaji. Mungu akurudishie afya tena katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, asante kwa ajili ya sana majira haya, na tunapoleta dhabihu na sadaka zetu tunakuomba uzibariki. E Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili.
Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani, akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo.